Watu wote ambao wako katika uwanja huu, na wasalimu watu wote walio katika uwanja huu, na niwapongezeni nyote wanaume ambao mko hapa. Umma ambayo wanaume wanacheza tu kamari, karata, pombe, ngono, Manchester United, Arsenal, sijui Chelsea, hizo mambo zote, hiyo umma inakuwa ni dhaifu na haina mwelekeo. Kwa hiyo nyinyi wanaume ambao naona mmeketi hapa kwa barabara, nyinyi ambao mmesimama, nyinyi ambao mmekuja, nyinyi ni watu wa kuheshimiwa pakubwa sana. Laiti kama Mwenyezi Mungu huyo mnayemfahamu kwa viwango vyenu awabariki kwa hilo tendo tu la kuacha shughuli zenu na kuja kusimama hapa musikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni baraka kubwa kushinda mambo yote. Mnaweza enda mkaingia kwa hizi mabuilding hapa mcheze pool, mnaweza enda kwa hizi mabuilding muone Manchester mubet huko, mnaweza enda kutafutana na kukimbizana na wanawake wamejaa huku kila mahali, lakini haya yote mmeweka pembeni kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na musikie mambo yake na mjifunze na muzidi kuongezeka kielimu. Na hata watumishi ambao wamefika, huyo mchungaji sasa kutana na yeye, nimesikia jina imenipotea kidogo, Yusuf namfahamu, Alex namfahamu. Kwa hiyo karibu sana mchungaji. Alafu Yeshohe pia yuko hapo. Mimi ni Gerishon Odare, na ni makosa kubwa sana kwa mwalimu mwenzangu ulama kama Anwar kusema kwamba ati sijasoma kwa sababu mimi si Muislamu. Ilmu yangu si ya kubahatisha. Naweza hesabu moja mpaka 1000 kwa Kiebrania. Hiyo si elimu ya kuchezea. Usisema ati mpaka nisilimu ndio niwe sasa nimequalify. Hapana. Hii elimu yangu ndio nimepeleleza nao Uislamu nikaona hapana, kuna shida. Hiyo elimu hiyo ndio nimepeleleza nayo Uislamu nikaona kuna shida. Na nikapiga break kidogo nikasema wacha nitangaze Yeshua Hamashia. Sasa ukisema kwamba hii elimu yangu sijui ni ya kubahatisha mpaka nikuje niseme alif, niseme sijui hizo za Kiarabu ndio nakuwa nimesoma, pale umenidhulumu kidogo, lakini ni sawa. Wacha tu kaende kaende. Otherwise nimeshukuru, karibuni sana. Tutajifunza basi kuendelea hapo. Karibu askofu. Najiintroduce, alafu tutarudi tukae chini, mada iletwe vizuri. Na msiseme amesahau kuvaa vizuri. Amesema amevaa hizi hivi aomboleze kwa sababu gani hamusikii?
Okay, basi mimi nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na pia yeye ndiye Mungu. Nilithibitisha hapa wakati tulikuwa na nyinyi mahali hapa. Kama vile mwalimu amesema, tumekuja hapa tuelimishane. Hatujakuja fujo, hatukuja kujiinua yule anajua kuliko ule mwingine. Vitabu ndio vile pale ndio vitakavyoongea nani ameongea ukweli, nani amedanganya. Na nashukuru jana Kerrison amenifundisha kitu kimoja kiko kwenye Korani ambacho kinasema wakuru kaulan sadida. Unasikia? Sijui kama ni sadida, sijui ni nini. Gerson, ndio hiyo hapa ni gani? Ndio hiyo sasa. Hapa akaniambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Sayyidina wa Maulana alisema tukuje tukutane mahali hapa tuulizane maswali na tuongee ukweli. Na wewe profesa, wewe hii university una uongo mwingi sana wewe, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu nimefanya mihadhara na watu wengi, lakini Anwar amekuwa wa kitofauti. Kwanza, kitu ya kwanza, Anwar hakukataa shule, amesoma hapo na BCom. Huyo ni mtu amesoma sana, usione kama ni mchezo university. Ukiona mtu ako na BCom, wewe hata sijui ulifika darasa la ngapi, ndio unaona ndio natusumbua sumbua hapa, kwa sababu hata hukumaliza primary school. Kwa hivyo wale watu wamekuja hapa ni wasomi, na tumekuja hapa tuweze kuangalia nani ana ukweli. Na mimi najua tuko na ukweli kabisa, na nyinyi hata mnajua ndani ya mioyo yenu, hivyo tu mnajifanya vichwa ngumu, lakini tutaendelea, tutagwaruzana hapa na ukweli utajulikana. Ukweli lazima utajulikana. Kwa hivyo jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa inaitwa Global Revival Ministries. Yaani mimi ukiniona, hata kama umekufa kiroho tu, kuniangalia tu na macho yako hivi, lazima utanyanyuka kwa jina la Yesu. Na kile kingine ambacho ningetaka kusema siku ya leo, nimevaa hii nguo kama nimeipindua, ya kwamba leo Anwar utajua ukweli leo kuna gani, kwa sababu kama hii nguo sikuipindua haungejua ukweli. Leo unaenda kujua kabisa, na tuongee ukweli Anwar.
Ili watu wale ambao wanataka kumwamini Yesu Kristo wamwamini. Kwa hivyo Mungu abariki na asante, kama vile Gerson amesema, kama jana ulifanya nijue Tobia. Jana ulifanya nijue Tobia ya kwamba lilo jina la Musa lenyewe original ni Tobia. Kwa hivyo tuko hapa tufundishane, na najua kwamba tutabarikiwa sisi sote. Asante sana Anwar, na wote walimu tunashukuru.
Haya, utajuaje ni bishop? Yaani vitisho mpaka anageuza nguo upside down, atutishie tu tutoroke. Hapa atoroki mtu. Nakwambia hapa bishop atoroki mtu, hata ukigeuza nguo upside down, sisi tuko hapa hapa tu na tutaeleza haki na itaeleweka. Sasa mada, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Yule ambaye anaweza akaitetea hiyo mada tunampa dakika yake 10, mwenye uwezo, mwenye uwezo. Bado hatujafika kujadili Qur'ani. Leo tuko kujadili Biblia. Jana tulijadili ikaeleweka, mwandishi mmoja wa Biblia jina lake ni Sanamu, akasema Musa. Sasa leo njoni mtueleze hii Biblia yenu hii, je, ni kitabu cha Mungu? Jana tumedhihirikiwa Biblia ilikuwa inawatukana manabii. Sasa leo njoni mtueleze Biblia ni kitabu cha Mungu? Mimi naamini Gerishon anajua Biblia si kitabu cha Mungu. Biblia hii tulionayo ya tafsiri ya Kiswahili na ya Kizungu, je, ni kitabu cha Mungu? Ni Mwenyezi Mungu ndo kitabu chake hicho kitabu? Haya, dakika 10. Gerishon, njoo uchukue dakika yako 10, jaribu kutuconvince. Najua unaamini Biblia si kitabu cha Mungu na umesoma. Kusema kweli, Gerishon amesoma, lakini ile miaka amesoma hiyo Kiebrania, angekuwa anasoma Kiarabu leo angesema Muhammadur Rasulullah. Lakini tatizo ameenda akasoma lugha ambayo sio wa umma huu. Hiyo ilikuwa ni lugha ya umma iliyopita. Kwa hivyo uko na constitution ya Kenyatta na saa hii tuko na constitution ya 2010. Wewe uko na old version. Sasa rudi, njoo ukuwa updated. Acha na lugha za zamani. Lugha ya saa hii na lugha ya umma huu ni lugha gani? Kiarabu. Sasa wewe unang'ang'ana lugha za zamani huko zilipotea kitambo, hizo umma hata ziko saa hii. So Gerishon, njoo tetea Biblia. Je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Kama si cha Mungu, tueleze ni cha nani, na kama ni ya Mungu, leta hoja, leta dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Fa'tu bikitabikum in kuntum sadiqin. Qul hatu, Allah anasema fa'tu bitaurat fatuluha in kuntum sadiqun. Leteni hizo dalili tuone kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu, na kama si cha Mungu, ama usilimu saa hii tunakupa kanzu, tunakufundisha dini ya Uislamu, ukuwe imamu jamii ya Masahaba tu. Karibu. Haya, karibu.
Mode ani lifeineka melek hai vechayam shehekezarta venishmarti bichemla raba emnateka vayashem Yeshua Hamashia Isha Shalom Shma Yisrael Yehova Eloheinu Yehova Echad Baruch Shem Kevod Malkuto Leolam Vaed. Basi nimetoa ombi kidogo kwa lugha ya Kiebrania ambayo ndiyo lugha kongwe ya kuheshimiwa ya imani. Msomaji,
Nipo.
twende 14:13 Mwanzo.
14:13 Mwanzo.
Wacha tusikie baba wa imani lugha aliyoisema ambayo ndiyo ilikuja ikaandika Biblia ni lugha gani? Baba wa imani mwenyewe. Unajua Anwar anaweza mkataa Yashua kuwa ni Mesaya, lakini hawezi akamkataa Ibrahim alayhi salam kwa matamshi ya Kiislamu ambaye ni Abraham baba yetu. Anaweza mkataa Yeshua, lakini hawezi akakataa Ibrahim alayhi salam. 14:13.
Inasema mtu mmoja aliyeponyoka
Naam, mtu mmoja aliyeponyoka
akaenda akampasha habari Abrahamu
akampasha habari Abrahamu.
Mwibrania.
Haijasema Mkureish, haijasema hivyo, haijasema Eti mtu mmoja akaponyoka na akaenda akampasha habari Abraham Mkureish. Haijasema hivyo, wala haijasema Abraham Mwarabu, haijasema hivyo, la abadan, katu haijasema hivyo. Iko clear na mwenye masikio anasikia. Na ujue hii andiko ni mzee kuliko andiko zote za Quran ambazo Jibril alimteremshia nani? Rasulullah. Kwa hivyo tunaona kwamba lugha aliyoizungumza Ibrahim ni Hebrew, Kiibrania. In as much we will continue to live in denial and refute every clear evidence that Hebrew was the first language, the ancient language, and it will continue to be the language of faith, the fact does not change. Ukweli inabakia pale pale. Sasa msomaji, huyo Ibrahimu ambaye tunaambiwa alikuwa ni Mwibrania, wakati amezaa wana, hawa wana ndio walikuja wakawa manabii katika siku za mbele.
Ndio.
Manabii wote wametoka kwa kiuno cha Ibrahimu, Abraham baba yetu. Sasa nataka tuthibitishe kwamba Biblia, maandiko matakatifu ambayo Alex alikuwa ametangulia kusema zinaitwa Ketuvim. Kwa lugha sahihi ya Kiebrania, maandiko kwa jumla inafaa iitwe Ketuvim. Yaani ukiita Ketuvim ni mtafsiri amekosa kutafsiri. Na mimi nitakuwa mkweli, nitakuwa mkweli. Jana Anwar aliposema neno Bible sio sahihi, mimi sina shida, nakubali, nasema hiyo ni kweli amesema. Mimi nitasema hiyo ni kweli amesema, kwa sababu neno Bible linatoka kwa wapagani, linatoka kwa watu ambao hawakukuwa na manabii, na hao ni Wagiriki, na neno lile ni biblios. Biblios, neno biblios silo la Kihibrania, silo Aramaic, ni neno la Wagiriki, na Wagiriki waliabudu sanamu, ila walipoletewa Ketuvim, badala waandike katika chapa fanana ya maandiko neno Ketuvim, wakaleta kiburi, wakaleta kiburi. Sawa na Wajaluo. Wajaluo walipoletewa maandiko matakatifu wakatumia neno mumamaler. Unaona hiyo neno ya Kijaluo ya kipagani kabisa, haina kitu yote safi, mumamaler. Na Wakikuyu pia, atakuja Mkikuyu atawaambia Wakikuyu walihitaji hayo maandiko matakatifu. Kwa hivyo maandishi hayana shida, namna yameitwa ndio sasa Anwar ana disqualify namna imeitwa na vitu vilivyo ndani. Hiyo ni makosa utakuwa unafanya. Ukichukua tu hiyo neno moja Bible uipige vita inakubalika. Hiyo mimi naweza kukubaliana na wewe. Lakini ukisema maandishi yaliyo pale ndani pia unayapiga vita na una dismiss kwa sababu ya namna mtu ameita hayo maandishi pale, ndio unakuwa na wewe pia uko nje ya context and content. Kuna kitu Bible school inaitwa principle of interpretation. Neno Bible, mimi nakubaliana na wewe, halijatoka kwa Ibrania. Mimi nakubaliana na wewe kabisa 1000%, na sitabishana na sitatetea, na halina ufunuo wote, kwa sababu Biblia inamaanisha tu collection of books. Collection of books, that's all it means. Lakini Ketuvim ni tofauti kidogo, kwa sababu Ketuvim inaelezea vitabu tatu zikifuatana, na neno Bible haielezei vitabu tatu zikifuatana. Hapo ndio kuna tofauti. Lakini kudismiss maandishi yote kwa jumla kwa sababu ya neno Bible, pale na wewe pia utakuwa unapungukiwa na ilmu kidogo. Msomaji, Zaburi 119, nipatie mkarara wake wa 89.
Nipo. Zaburi
119,
119
mkarara wake wa 89.
89.
Naam.
Inasema,
Naam, na usome taratibu.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Rudia tena Anwar asikie.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Naam. Nataka nimjulishe Anwar ya kwamba ile aya inasema eti aya za Quran ni safi, zimehifadhiwa Mikononi mwa malaika watakatifu sio wasafi kule. Hiyo aya anaijua. Hiyo aya imeporwa kutoka kwa Zaburi. Narudia tena, ile aya Anwar atakuja hapa kutusomea eti maandishi ya Qur'an zimehifadhiwa ni takatifu kule samawati chini ya saba kwa mikono ya malaika. Hiyo aya imeporwa, imenyang'anywa, imenyakuliwa, imenyofolewa kutoka kwa Zaburi 119:89. Kwa hiyo aliyetangulia kusema Biblia maneno yaliyo ndani yake ni masafi, matakatifu, ni neno la Mwenyezi, imeandikwa katika Zaburi, hatuhitaji kuitetea. Na maandiko inasema hayo maneno yako tayari mbinguni. Hii ambayo tunasoma hapa ni ile tumegawiwa, lakini the original copy. Soma tena msomaji wasikie.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Naam. Unajua pia kwa Uislamu wanasema eti kuna Al-Kaaba original kule samawati. Kuna Al-Kaaba original, na hii ambayo tunaiona hapa Maka, hiyo ni kama photocopy ya ile original kule juu. Sasa ndio nifundishe vizuri ieleweke. Tuko na original, maandiko original ambayo manabii walikuwa wanateremshiwa sura baada ya sura, sura baada ya sura, aya baada ya aya, mpaka maandiko yote kakamilika. Kwa hivyo tuko na the original copy ya haina shida pale, dakika nusu mimi niko sawa, nishafikisha ujumbe. Tuko na original copy ya the original ambayo imesomwa. Rudia tena mara ya tatu msomaji.
Eh?
Napiga kambi tu hapo, stoki hapo.
Nirudie.
Rudia Anwar asikie.
E Bwana,
Hapa leo Anwar hata kuje na maji matope debe ngapi, hiyo haya haiwezi chafua. Leo hachafui maji hapa, nimemnyang'anya maji yote chafu. Leo tunamalizana naye hapa safi kwa safi. Soma hiyo haya isikie.
e Bwana, neno lako lasimama imara
Naam, neno lako lasimama imara.
mbinguni hata milele.
Tukisema hata milele, tumeshafika milele? Bado hatujafika milele.
Bado, bado.
Kwa hiyo zile aya ambazo Elohim alitaka zitufikie, ambazo kwa bahati mbaya zimeitwa majina tofauti tofauti za kipagani, hizo maandiko ni safi, hazitaharibika na zimehifadhiwa mbinguni hata milele. Na hiyo aya ndiyo imenyofolewa kwa Tora, ikaipewa sifa za Qur'an, ya kwamba Qur'an imehifadhiwa kule juu mbinguni kwa mikono ya malaika na mambo kama haya ambayo itasemwa hapa tu kwa dakika ambazo sio mbali. Kwa hiyo mimi sina mashaka na maandiko takatifu ya kwamba haya maandiko tunayoyasoma tuko na kopi ya the original ambayo imetulia kule mbinguni. Anwar anatuambia ya kwamba hatujahifadhi Biblia ndani ya mioyo yetu na zikichomwa eti tutakuwa hatuna Biblia. Hiyo si kweli. Kopi bado iko mbinguni. Mkichoma Biblia zote ziishe, Yehova Elohim kwa roho wake atatushushia hizo haya na tutaziandika tena na maandiko itaweza kuendelea.
Haya, shukran mchungaji. Leo uko baridi sana. Yaani mimi nakwambia kutetea Biblia unajitafutia sukari na presha. Nilikueleza uachane nayo. Namshukuru sana Bwana Gerishon, daktari mwenyewe. Mimi nachukua dakika 10. Daktari amesimama hapa akasema the word Bible imetokamana na lugha geni ya Kigiriki na it has a problem. Ikiwa title ya kitabu iko na shida, kitabu itasalimika?
Hapana.
Naulizeni, kitabu itakuwa salama? Anasema title iko na problem, lakini yale maandiko yaliyo ndani ni ya Mungu. Kwa nini yale yaliyo ndani ya iwe ya Mungu, nje iwe sio ya Mungu? Huoni tayari kuna ukora hapo? Hiyo sio aya, lakini kwa nini mnaharibu jina la kitabu? Je, mkiharibu jina la kitabu, je, kitabu kitasalimika? Wacha tuulize walioandika Biblia, wakati wanaharibu hiyo jina ya kitabu, je, waliacha pia kuharibu ile iko ndani? Inaingia akili waharibu the title. Mfano, kitabu chetu kinaitwaje?
Quran. Tuharibu hiyo jina Quran, ndani itasalimika? Haitasalimika. Kwa hivyo usitetee kitu ambayo hakina mshiko. Wacha tuulize walioandika Biblia. Kabla nifike kwa walioandika Biblia, ulisema ile ilikuwa katika Zaburi iliibiwa ikawekwa ndani ya Qurani. Hapana, huyo aliyeteremsha hiyo Zaburi ndiyo huyo huyo aliyeteremsha Qurani, na ana kawaida ya kuambia manabii yale aliyowaambia wale manabii waliotangulia, anarudi kuambia waliokuja nyuma. Ndio maana Qurani inafanana na zile vitabu zilizopita zilizokuwa original ambayo muliharibu mkaita Biblia. Qurani 87 aya yake ya 18, inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa. Soma hiyo tumuonyeshe kwanza. Hii Qurani inafanana na zile vitabu vya zamani ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha, lakini Biblia mlitoa wapi? Mtatueleza tusoma hiyo.
87.
Inasemaje?
Hakika
Sikiliza Gerishon hapo. Hakika
haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani
haya mnayoambiwa humu katika hii Qurani,
yamo katika vitabu vilivyotangulia.
unaona sio Qurani peke yake, pia yamo katika vitabu vilivyotangulia, Zaburi na pia vile vile Injili na pia vile vile Taurati, lakini specifically vitabu aliyopewa Ibrahimu na vitabu aliyopewa Musa yaliyokuwemo kule, na Mwenyezi Mungu mengine akayarudia ndani ya Qurani kuonyesha zinatoka kutoka katika same source. Swali sasa nakuja, Biblia ni salama? Tunaweza kuiamini? Ikiwa title ina problem, yaliyo ndani nayo itakuwa haina problem? Wacha Biblia iseme. Waislamu iseme isiseme? Soma dibaji kwanza, tugonge msumari hapo. Uzuri tu anakubali the word Bible ni corrupted word, inatoka katika Giriki wanaoabudu masanamu, lakini anasema maybe huku ndani ni mzuri. Ikiwa nyumba nje ni chafu, ndani itakuwa salama eh? Tayari nje ni chafu, ndani itakuwa safi? My friend Gerishon, hama bana. Soma hiyo.
Hiyo kazi yenyewe
Sikiliza Gerishon, hiyo kazi yenyewe ya kutengeneza hiyo Biblia, unaambiwa hiyo kazi haikuwa rahisi.
haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali.
katika janibu mbalimbali. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu
Kwa mfano, hilo jina la Mungu katika Agano la Kale, unaona wanafikiria kwanza jina la Mungu, walianza kucorrupt kwanza jina la Mungu, walipigana na Mungu kwanza kabla wapigane na kitabu chake.
katika Agano la Kale litaandikwa Jehova
Endelea sasa.
au Bwana Mungu.
Unaona wakawa wanamtengezea Mungu jina. Endelea.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Endelea. Endelea. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa,
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
unaona majina pia waliharibu. Ndio maana tuko na problem ya jina. Wewe unakuja unasema Musa ni sanamu, maana ya Musa ni sanamu, anaitwa Tobias. Ulitoa wapi kama sio majina ya kurekebisha na kubadilisha? Jesus unakuja unatuambia ni Yeshua. Mulitoa wapi haya maneno nyinyi? Mshabadilisha majina, hamjui hata original, msha corrupt tayari. Endelea sasa,
Anaitwa Tovia Tovia kutovia Tovia.
endelea.
Inasema na ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena,
Lazima ifikiriwe tena. Endelea.
na mengine kutengenezwa, mengine kutengenezwa.
Na mengine ati nini? Kumbe kuna mambo yalitengenezwa, iko ndani ya kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Biblia. Maneno ya Mungu inatengenezwa. Endelea sasa.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Jambo hili ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina yaliyotengenezwa zaidi
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500, 3500.
elfu ngapi? Majina 3500 yalivurugwa na ya Muhammad mkaondoa, mlipeleka wapi? Mtakuja kutueleza hapa. Endelea sasa.
Tena jina la kitabu chenyewe
Jina la kitabu chenyewe
hii ya Biblia Lilifikiriwa.
Unaona sasa mpaka jina walitengeneza. Wewe unakuja kutuambia ni kitabu cha Mungu. Sasa tunaingia ndani. Tayari kwa mlango tushaona kuna corruption. Wacha tuingie ndani. Waislamu tuingie ndani tusiingie? Kuna nyaraka mbalimbali ndani ya Biblia. Je, nyaraka hizo ni za kazi gani? Nyakati wa Pili aya ya 32 aya ya 17. Soma hiyo. Tumeweke sawa. Sikiliza hizo nyaraka zilizotengenezwa na kuandikwa.
Nyakati wa Pili,
Bahati nzuri we are the same page. Amekubali jina la kitabu ilitungwa na watu ambao hata si Waisraeli, ni Wagiriki. Sasa tunafungua mlango, tunaingia ndani sasa. Soma hiyo 32:17.
Nyakati wa Pili 32:17
Soma hiyo.
inasema, tena akaandika waraka,
Inasemaje? Tena hawa waliotengeza Biblia wakaandika waraka tena,
tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu.
nani? Nani? Kumbe hata Biblia imejaa nyaraka na maandishi za kumtukana nani?
Mungu.
Mungu. Swali sasa ni wapi wanamtukana Mungu hao walioandika Biblia? Tuonyeshe tusionyeshe? Naanza sasa pole pole, matusi ya kwanza ya kutukana Mungu. Jana ilikuwa inatukanwa manabii, leo tunaangalia namna Biblia inavyotukana Mungu. Ya kwanza Yeremia 4:10, soma hiyo. Yeremia 4:10. Mimi nadunga sindano Gerishon, mwingine analia huko kando.
Yeremia 4:10
Soma hiyo. Yaani sindano yangu natibu Gerishon, huyu mwingine anaweza kupona. Wewe tulia kidogo utapona. Soma hiyo. Nimebakisha soma 4:10 Yeremia.
inasema, nami nikasema,
Huyu ni Yeremia akasema,
tulia tulia tulia, shindano ikuingie vizuri.
endelea.
Nami nikasema,
Nami Yeremia anasema,
ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, hakika sana. Unaona sasa Biblia inasema Mungu anawadanganya watu. Hivi inawezekana Mwenyezi Mungu kudanganya watu? Inawezekana? Hiyo ni tusi, sio tusi? Hiyo ni tusi number 1. Tusi number 2, Isaia 23:17. Soma hiyo. Tunawaonyesheni zile matusi za kutukana Mungu. Njoo tuambie sasa haya maandiko haya ya kutukana Mungu, kwa nini hamjasahau kutoa?
We nyamaza. Huyu anaandika maandiko kwa YouTube na hapa anataka kusikiza.
Soma hiyo. Soma mwalimu hiyo.
Tulia hapo. Inasema, hata ikawa mwisho wa miaka 70,
Isaia 23:17. Ikawa mwisho wa miaka ngapi?
70, 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Miaka ngapi? Endelea. Bwana Mungu. Wanasema Mungu atazuru nchi gani? Nchi ya Tiro. Endelea.
naye atarudi apate ujira wake,
Naye huyo Mungu tena, ati wanasema Mungu atarudi apate ujira wake. Endelea.
atafanya
Wanasema Mungu atafanya
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, atafanya
nini? Ati wanasema Mungu atafanya nini?
ukahaba.
Sasa hiyo sio tusi. Wewe unatuambia Mungu anafanya ukahaba, yaani kitabu cha Mungu imtukane Mungu, inawezekana? Nyingine hiyo ni ya pili, namba 3. Paulo, na wewe je, ulimtukana Mungu? Wakorintho wa kwanza 1:25. Mtapona tu polepole. Hapa mwezi tetea Biblia, hapa iteteki hiyo kitabu. Yake wachana nayo. Kitabu kizuri, Allah anaeleza wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
In huwa illa wahyu yuha.
Hii sio wahi, wachaneni nayo, ama sio hivyo? Rudini kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah. Soma hiyo 1:25 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Inasemaje?
Kwa sababu
Kwa sababu
upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, ai, upumbavu wa Mungu.
ati nini? Ati nini? Soma tena. Inasema upumbavu wa Mungu.
Yusuf anataka kulia, tulia tulia. Kwa sababu
Soma, soma tena. Kwa sababu ati upumbavu wa Mungu.
upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu
Endelea tena. Na udhaifu wa Mungu.
una nguvu zaidi ya wanadamu.
Wanasema Mungu ni mpumbavu tena ni mdhaifu. Hiyo ni tusi, sio tusi?
Tusi.
Soma African Bible, imeweka wazi zaidi. Hiyo hiyo kitabu mpe asome. Wakorintho wa kwanza 1:25. Sasa hii ndo maneno ya Mungu hii. Kitabu tayari ni corrupted, the title. Ndani inatukana Mungu. Utateteaje ni maneno ya Mungu? Inawezekana? Haiwezekani. Soma hiyo. Lakini Qur'ani inasemaje?
Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Qur'ani inamsifu Allah, lakini Biblia inamtukana nani? Na verses Waislamu ina problem haina. Inasema Mungu pumbavu, Mungu ni mjinga, Mungu ni mdanganyifu. Hizo ni matusi. Sasa hizo mtatoa lini? Ndio ibaki kuwa ni kitabu cha nani? Aya, njoo sasa, dakika yako 5.
Umejiongezea mbili, kwa hivyo mimi napiga 7. Hebu tuelewaneni hapa. Sijui usikivu wetu unaenda wapi? Hiyo ndio kitu sijaelewa. Sijaelewa usikivu ya watu hapa, tukianzia na mwalimu mwenyewe, sijui inaenda wapi. Quran 33:71 inasema, ayuha nas ya ayuha nas alladhina amanu itaqwala wakulu kaulan sadida. Semeni kweli nyinyi Waislamu, acheni hizi ujanja janja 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 mingi. Semeni kweli, semeni kweli. Kona kona hizi nani Anwar anakuja nazo hapa, alafu kitu tushaweka plain, mu understand, mnataka kuivuruga vuruga hivi, mnafanya fanya kama nyoka, alafu mnapoteza watu. Wacha niseme hivi na narudia tena nieleweke vizuri. Tuko na original writings za lugha za Kiebrania. Tulia, tunakuja. Mimi nakuja. Si mimi nimekupatia nafasi, nimenyamaza tu pale. Tuko na original Bible, tuko na original scripture, tuko na original writing kwa lugha ya Kiebrania. Hiyo hakuna Muislamu atawahi kusomea kwa hii dunia, hakuna. Na ndiposa kwa madrasa zao, katika masjid zao, katika chochote cha Kiislamu, lugha ya Kiebrania inapigwa vita. Usiisome lugha wala kuijua lugha ya Kiebrania, kwa sababu utakapopiga hatua kidogo tu utoke kwa wapagani Roma uje kwa Waibrania hapa, hakuna makosa huyu atapata. Hakuna, nakwambia ni kweli kabisa, hakuna kosa atakalolipata katika maandiko kwa lugha ya Kiebrania, hakuna ile atakayetoa hata moja. Sasa wale walitafsiri lugha ya Kiebrania ndio waliteleza kimaneno. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Mtafsiri wa kwanza alikuwa ni King James, yule ambaye alienda akakuwa famous. Kuna wale walitafsiri mbele yake kama Geneva Bible na zinginezo, lakini mtafsiri yule alikuja akakuwa famous ni King James Version. Na huyu alikuwa ni Mkatoliki, si Mwibrania, si nabii, hakuna malaika anasema na yeye, ni mtu wa kawaida tu, ni mfalme, ana pesa, ameamua kutafsiri Biblia. Yeye si mhubiri, yeye si mtume, yeye si mwinjilisti, yeye si mchungaji, yeye si chochote kwa kanisa. Yeye ni mtu wa kawaida, yeye ni mfalme, ako na pesa. Akasema nitafsirieni tafsiri yangu yake, sio ya Mwenyezi. Akasema nitafsirieni tafsiri yangu, na hiyo ndio Anwar ameleta hapa juu ya meza, anapiga vita. Mbona asilete Biblia ya Kiebrania na atoe aya ya Kiebrania na akosoe? Hawezi pata makosa, he can't. Na hii Qur'an yenyewe wanakubali ya kwamba kando na lugha ya Kiarabu, Qur'an yoyote kwa lugha nyingine yoyote sio sahihi. Wote wanakubali hivyo. You have to read it in the Arabic language. If you read it in any other language, sio sahihi kabisa kama vile unavyoisoma katika Arabic. Hiyo ndio masisitizo ya maulama na watu wote katika dini ya Kiislamu. Na mimi nasimama hapo hapo nawaambieni na msikilize kwa makini kama mna masikio kusikiliza. Maandiko original katika lugha ya Kiebrania, Mufti Menk hatawasomea, Dr. Zakir Naik hatawasomea, Anwar na Salim, Dr. Mazinge, Dr. sijui nani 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 wa kwa dini za Kiislamu hawatawasomeeni maandiko kwa lugha ya Kiebrania. Kwa nini? Walishafunzwa kutoka kule nyuma nyakati za masahaba kuichukia lugha ya Myahudi. Na ukishamchukia Myahudi huwezi ukajifunza dini yake kwa lugha yake, huwezi. Unamsubiria watu wa mataifa wametafsiri vitu vyao tofauti, Uanze kupiga hiyo imani kwa tafsiri. Mimi sina wacha kiherehere, nyamaza msema. Kiherehere ni wewe ni Mwarabu. Wewe ni Mkureishi, wewe umesimama hapo. Wewe ni Banu Hashim. Wewe ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Ambaye ana nidhamu, mbona anakosa nidhamu? Ashaharibu.
Waislamu takbir! Takbir! Horta gaalka way ku taagan tahay, hata taabanina wuu dilaaca. Maxaa gartaan? Waxaa meesha ka tusnay hadda wuu caddeeyey, wuxuu dhahay waxani dadkii qorqoray way qaldeen. Mise ma dhamaan buu dhahay, mise ma dhihin? Ku dhahay tafsiirkani wuu qaldan yuu dhahay, mise ma dhihin? Marka wuxuu leeyahay mid original aa jira. Marka aniga markaa soo istaago xaguu yaalaan dhihi rabaa, keenaan dhihi rabaa. Saas miyaa maaha? Anaga waa ogolnahay Tawraad waa xaq, Zabuur waa xaq, Injiil waa xaq, laakiin hadda lama haya, lama hayo. Maxay ahaayeen Bible? Bibleka ahaayeen ma aqrinin mise ma aqrinin? Qaladka banaanka soo dhignay. Marka ninku way ku taagantahay, iska daaya, hadda taabanina. Haddaa wax yar dhahdan wuu carara, waaba niisha xaggu ka baxa. Marka iska daaya ninkani, waan haynaa, si fiican aan u qabanay, noo daaya, anaga iyo asaga weeyaan. Gaalada banaanka taaganna cilmi bay qaadanayaan, sax miya sax maaha? Marka ka aamusa, daaya, iska dhaafa, wayba ku taagan tahay, daaya. Sasa alikuwa nawaeleza huyu mheshimiwa tayari ana explain, mwacheni amalize ku explain, ashatuambia na tunasikiliza kuwa hii tafsiri ya Biblia iko na shida, lakini kuna ile original. Sasa tutakuja huku ndo nakuja kukuzika vizuri. Wewe tueleze tu hii ambayo tuko nayo ambayo Wakristo wengi wanatumia, kwa sababu Wakristo wanatumia hii tafsiri, hawana ingine, hawana original. Wewe ndio kuna original, tutakuja hiyo. Huyu King James ni nani na ametafsiri aje? Wewe tueleze tu, we are expecting to get knowledge, ama sio hivyo? Endelea, continue. Lakini zile matusi nimetoa bado hujarekebisha ile matusi ya watu wanatukana Mungu.
Ziko kwa tafsiri.
Ati nini?
Ziko kwa tafsiri, haziko kwa original. Nasema hivi, mnisikilize vizuri. King James alipotafsiri, alipotoa pesa akaweka watu kwa university inaitwa Cambridge University for 7 years. Aliwalipa, akawaambia watafsiri kutoka kwa original wailete katika lugha yake ya Elizabethan ambayo ni King James English. Na walipotafsiri 31,102 verses, 31,102 verses, walikosea kwa verses 12,000. Sasa hizi verses 12,000 ndio Anwar na Waislamu wengine wote duniani wamepigia kambi. Hapo ndio wamepigia kambi. Hizo verses 12,000 kwa zile 31,102, hizo ndizo wamepigia kambi. Na mimi kama msomi sitakuwa mjinga, mimi si mbumbumbu. Hakuna siku nitasimama hapa niseme tafsiri haina makosa. Hakuna siku nafanya makosa. Ukweli ni kwamba tafsiri ziliharibiwa na King James, lakini original zipo, hazina shida. Na hawa wakuu, nakuja hapo, hawa wakuu wa dini ambao ndio hawa Anglican na Catholic wanapiga vita Biblia original kutoka Israeli zikuje zisambazwe kwa watu. Na ndio unaona hii Kenya tuna kitu inaitwa Bible Society of Kenya. Hauwezi ukauza Biblia yoyote mpaka Bible Society of Kenya wakuidhinishe. Ukileta Biblia za Kiebrania kutoka Israel, you have to take them to Bible Society of Kenya. And Bible Society of Kenya is part of that Illuminati system. Sasa mnataka hizi Biblia original zipite wapi? Mnataka zipite wapi sikuje ziuzwe? Yusuf, tulia, uelewi, tulia. Wacha fujo za SDA. Wacha fujo za SDA na sita, tulia, uelewi. Wewe ni mdogo kwa hizi vitu. Mimi nasema hivi, mnisikilize vizuri. Wakristo wote sikiliza vizuri na mwache ujinga ya kanisani. Sikiliza hapa na utege masikio. You must go back to the original writing, which is the Hebrew language, which Yusuf is fighting day and night. Anaipigania kabisa, anaipiga vita. He's Part of that system ya kupiga Biblia ya Kiebrania. Alafu unataka tung'ang'ane hapa day and night, January, February, March, April, tunatetea vitu hakuna. Tunatetea vitu hakuna kwa nini? Leta original uone Anwar atakaa kwa nyumba hata ongea tena. Unafaa ukiwa uko CITAM, kwa hiyo redio yenu ya CITAM, tetea mabishop wa CITAM waongee na serikali waruhusu Biblia za Kiebrania ziletwe hapa Kenya. That is the truth, nothing but the truth. Lakini hizi tafsiri ambazo King James aliharibu verses 12,000 tutaongea mpaka kiama, hakuna kitu tutatetea hapo isimame. Hakuna.
Waislam, takbir! Takbir! Dr. Professor Gerishon anasema Bible Society ni Illuminati. Amesema hakusema? Na amesema hii tafsiri iko na shida. Amesema hakusema? Swali sasa, where is the original? If this is fake, then where is the original? Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilladhina yaktubuna kitaban biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Munaandika kitabu na huyo wenu huyo ambaye anaitwa nani, King James, kisha mnakuja mnadai ni kitabu cha Mungu wa Kristo. Gershon anawaambia hizo tafsiri ni fake, leteni original. Na akasema hapa Kenya original hakuna. Anaomba serikali ifungue mlango hizo original zitafutwe ziletwe. Alisema hakusema? That means Wakristo wote Kenya wanaosoma Biblia hawasomi original, wanasoma nini? Na anaomba serikali ilete nini? Original. Serikali haitaweza kuleta, hakuna. Imedhihirika wazi, Wakristo wote mshaelezewa hii kitu mko nayo hapa ni fake. Ombeni serikali iwatafutie ile original. Hii imeharibiwa, hii ni tafsiri imevurugwa. Ombeni serikali iwatafutie. Na mimi nawaeleza mpaka kiamu mtatafuta, hamtapata, mshaharibu. Waislam takbir! Horta gaalka waan ku qabanay sidaa rabnina wuu hadlay, sax mise maaha? Mu cadde mise ma caddenin? Sasa Wakristo hamna chenu, silimuni. Joseph, wachana na Illuminati, njoo usilimu. Wachana na hii maandishi ya Illuminati. Bishop, hiyo tafsiri ulienda ukasoma university ukafundishwa, Gerishon anasema hiyo imevurugwa na original imefungiwa ingii. So hii kitu umeenda ukasomea tayari, Gerishon amethibitisha iko na problem, iko na shida, na amekubali hizo matusi imevurugwa na watafsiri. Kwa hivyo hiyo shule umepoteza fees bure. Njoo original tuko nayo inaitwa Quranul Karim, hiyo ndio original, huku ni fake tupu. Kuja katika dini ya la ilaha illa Allah, hapo ndo kuna original. Sasa hii hata nikitoa another problems, mada imeisha. Ina haja nitoe problem ingine? Ina haja? Ashaeleza huyu bwana, amemaliza. Sasa sisi tunataka original, we want original. Original Torah aliyopewa Musa, original Zabur, original Injil. Mkipata hiyo original sasa, hiyo original mkipata, ni nini watafanya? Lazima tujue ikipatikana, what will be the repercussion. Sawa sio sawa? If they get the original then itakuwaje? Ama sio sawa? Wacha tuulize Qurani. If the Christians get the original scriptures, what are they going to do? Qurani sura ya 2 aya 121. Soma hiyo sasa. End of the day sasa tunamaliza. Saa hiyo original hakuna, maana yake Wakristo wote wamesoma fake, wamepotea. So original hakuna. Kwa kuwa hakuna original, tunaomba nchi yetu nzuri iende itutafutie ile original. Ikileta ni nini itafanyika? Sawa sio sawa? Game imeisha, saa hii kila kitu ni fake. We are waiting for the original. Ama sio hivyo? Ameomba Gerishon, original ikikuja nini ita happen? Sura ya 2 121 Qurani, soma hiyo niwaonyeshe sasa. Mimi kazi nimemaliza, ilikuwa nataka kutoa matusi ingine. Biblia inatukana Mungu na inatukana manabii, lakini sitoi.
Unajua ile nyundo nimepiga ilikuwa ni nzito. Mimi nilikuwa naona kama napigana vita kubwa, kumbe hata ni kidogo tu. So imebidi niweke kidogo pending. Sitaingiza tena huko. Wallahi nimemwonea huruma. Ile vita ile kitu nimepiga, ile nyundo nimepiga, ile ilitosha, haijatosha? Hiyo imetosha mpaka amesema ukweli. Soma hiyo sasa.
Inasema wale katika ahli alkitab
Inasemaje? Allah anaeleza sasa wale katika ahlul kitab tuliowapa ile kitabu original, Taurati original, Injili original na Zaburi ile original, wale tuliwapatia, sio hawa, hawa wako na fake.
tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
Ile original wale watu tulipatia wao. Endelea.
wakakisoma
Mkipata kisha msome hiyo original
kama ipasavyo kukisoma,
kama ipasavyo kukisoma
bila ya kupotoa tafsiri yake,
bila ya kupotoa tafsiri yake, kama vile alivyosema Gershon, hii tuko nayo tafsiri imepotolewa, ama hakusema? So bila kupotoa tafsiri yake, endelea,
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile. Amesema imetiwa makosa takriban 10,000. Amesema hakusema? So msipofanya hivyo, endelea,
Wale waliosoma Taurati iliyo sahihi
wale waliosoma Taurati iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi na Zaburi iliyo sahihi, hao huiamini hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani, wakasilimu.
endelea, endelea, hao sasa huiamini nini? Huiamini nini? Endelea, silimu. Takbir. Walladhina atainahum alkitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Tunasubiri hiyo original ikiletwa, mnasilimu nyote, hakuna kitu inabaki. Kwa nini wasilimu sasa? Qur'ani ilieleza Suratu Ra'd sura ya 13 aya 42. Soma sasa, tunasubiri hiyo original. Kumbe they are Christians because they read the fake scriptures. But wakipata original watafanyaje? Kumbe shida iko kwa fake. Sisi tunagangana na watu kumbe hawana original. Hey, tunasubiri mulete hiyo, na serikali ikileta hiyo original wote wanasilimu. Kenya nzima wote watu wote Waislamu. Kwa nini? Reason ndio hii. Soma hiyo.
Kumbe tunagangana na watu wako na photocopy.
Soma hiyo.
Watu hatari. Inasema na wanaosema na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Wanasema waliokufuru hao ambao wanafuata fake,
wewe sio mtume.
wanasema wewe si mtume kwa sababu wanasoma fake. Endelea, sema sasa.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na baina yenu nyinyi ambao mnasoma fake scriptures, kwa kuwa Muhammad ni nani?
baina yangu na baina yenu, kwa kuwa mimi ni mtume, mtume.
Ni mtume. Endelea.
Na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
Na pia mwenye ilmu ya kitabu ya Taurati original, mwenye ilmu ya kitabu,
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ati nini?
na Injili iliyo sahihi ameziona, ameziona, ameziona habari za Nabii Muhammadi humo.
Ati nini? Ehe, wapi? Humo. Takbir! Mtu yeyote atakayesoma original scripture ataona habari za nani? Nabii Muhammad humo. Kwa sababu gani? Allah anatueleza Isa. Isa alisemaje? Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashiran birrasul yati ismuhu. Alisema hakusema? Wataona live live Muhammad anatajwa, na mwisho atafanyaje? Atasilimu. Sasa wacheni fake, kujeni kwa original, tuko nayo ni Qur'ani. Njoni, wakuja wasikuje, we welcome them, ama sio hivyo? Mimi namaliza na 2 minutes, namaliza na 2 minutes, then tuende question and answers. Kwanza hebu Waislamu mkono juu. Chini. Haya, mtu anayetaka kuwa Muislamu, mtu anayetaka kuwa Muislamu ni bure, free tu, njoo katika original. Wachaneni na hizi fake, mnaambiwa ni ya Illuminati. Sio mimi, ni huyu amesema, ama ni mimi? Wacheni na mambo ya Bible Society, huyu amesema ni Illuminati, sio mimi. Hebu Waislamu mkono juu. Chini. Hao Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu, Christians. God is good and all the time. Hebu njoo rafiki yangu nisalamie, njoo ingia ndani kidogo tu, salamu utarudi, utarudi tu. Salamu ya Mungu tu. Habari yako rafiki yangu? Unaitwa nani? Brian, ungependa kuwa Muislamu? Hii maneno unaonaje huyu Mkristo anasema hivyo?
Ati nini? Anasema yeye ni yake ni mpya. Waislamu takbir. Nakuja kwenu naongea na Waislamu dakika 2. Waislamu takbir. Horta dhinaciina kusoo laabanaya 2 daqiiqo. Culimmadeena oo dacwada aadayeen na Bible Society ni Illuminati. Ndo amesema huyo. So wewe umesomea na umepewa Biblia ya Bible Society. Umesomea Biblia ya Bible Society. Haya, njoo sasa. Haya.
Haya basi, tunyamaze, tunyamaze. Nyinyi Wakristo ambao mko hapo mnyamaze. Mimi nikiangalia vizuri kwa hili jambo ambalo Gerson ameongea, kuna ukweli. Nyamaza kwanza, nyamaza kwa sababu mimi sijatoa, nimeongea tu. Kwa sababu hebu nifungulie kwenye kitabu cha Matthew chapter 28 anza verse 19. Ngoja tulieni hapo nyi wa Kristo. Tulieni hapo tuangalie. Tuangalie.
Matthew
Lile tatizo ambalo wewe wachani kelele hapo. Wewe Anwar ondoka hapo. Ondoka hapo Anwar, kuja ukae hapa chini. Hata kama amelalamika wacha alalamike. Wacha alalamike. Yeye ni mwanaume atajua vile atajitetea. Wakuja hapa ongee. Soma hapa tusikie.
Matthew ngapi?
Matthew 28 verse 19.
28 verse 19.
Yep.
Inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Aha. Aha. Enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hivyo ndivyo yale maneno ambayo imenenwa hapo ni kweli. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tuone kama kuna mahali walibatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Hebu nionyeshe mahali kama kuna Mkristo yote yuko hapo. Nyinyi ambao mnapinga vile Johnson ameongea mahali hapo. Yesu amesema wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho. Nionyeshe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mahali walibatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Na walikuwa tu wameambiwa na Yesu.
Takbir!
Na tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia hapa kwa sababu unaenda kunyoa bila hujaiona wewe. Tulia kwanza wewe. Unyamaze kwanza. Unajua kondoo wakati ananyolewa manyoya huwa apigi kelele. Nyinyi mnapiga kelele kwa sababu nyinyi sio kondoo. Wewe rudi pale ukae hapo chini. Enda.
Huyu ni mgonjwa.
Wewe ngoja. Hii mada ni yetu na Gerson. Mngoja tuondoke na nyinyi mkuje. Tulia. Haya sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume. Ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume 19 na 19. 19 mstari wake ni wa 6. Wameambiwa wabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina na Roho Mtakatifu. Na ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume hakuna mahali popote walibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ngoja wewe tulia na wewe. Wewe bado sijakugusa vizuri bwana profesa. Hebu soma hapo haraka sana.
Inasema 19 aya 6.
Aha.
Waliposikia haya
Waliposikia haya
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa sikia hapa nikwambie. Ukienda hapa ndio wanawanyoa sasa, wote mlikuwa mnarukaruka hapa sasa. Na ndio mtapata kwa jina la Yesu. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 7 inasemaje? Nyamazeni. Wacheni kelele hapa. Gerson ana ukweli, turudi kwenye Kiebrania, tuache ujinga hapa. Ndio unaona hawa wanatushinda kwa sababu wanajua Kiarabu na sisi hatuelewi Kiebrania. Na wacha nikwambie, huyo King James nimemlaani kwa jina la Yesu. Nimemlaani kwa jina la Yesu Kristo. Kama yeye mwenyewe alikuja kuharibu haya mambo, ndio tuonekane sasa tujulikane. Nimelaani yeye kwa jina la Yesu. Na ndio unaona mpaka alikuja hapa akatutawala, akatutesa, mpaka ameingia kwa Biblia tena. Soma hapo. Soma.
Inasema kama mngelilijua mimi,
Aha, inasemaje? Kama mngelijua mimi
mngelimjua na Baba.
ndio hiyo ngoma sasa mnaisikia imekuja sasa tena. Tulia. Kama mngelijua mimi Hata Baba mngemjua. Endelea.
Inasema tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Aha. Tangu sasa mnamjua tena mnamuona.
Filipo akamwambia.
Endelea na usipite hapo wewe. Aha. Filipo akamwambia.